Ndani ya miezi minne mitukufu hii kuna siku zilizokuwa bora kuliko nyinginezo, na kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu, ambayo leo ndio siku ya mwanzo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya miaka aliyoishi na zikamkuta siku 10 hizi kama ilivyozikuta mimi na wewe, alisema maneno haya ambayo anayapokea Abdullah ibn Abbas, lakini pia ameyathibitisha Imam Bukhari katika kitabu chake, hadithi sahihi, pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin, hazipatikani siku zozote katika siku zinazomzungukia mwanadamu yoyote hapa ulimwenguni, alamalu salihu fiha, kufanya jambo jema katika siku kama hizo, khairun, inakuwa ni bora zaidi, min hadhihi alayam, kuliko siku hizi 10 za mwanzo za mfungo tatu, ukitoa siku 30 au 29 za mwezi wa Ramadhani. Katika siku zote zilizobaki katika siku 300 na kidogo zinazopatikana katika mwaka, hakuna siku zilizokuwa bora kwa kutenda lolote au kusema lolote katika mambo ya kheri ikashinda siku 10 hizi ambazo leo ni ya mwanzo. Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walal jihad fi sabilillahi ya Rasulallah, basi kufanya lolote katika siku hizi ni bora hata kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu, walal jihad fi sabilillah, nasema ni bora hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akafanya istithna, illa rajulun, labda yule mtu ambaye anaenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ametoka yeye mwenyewe mzima mzima na mali yake, kisha vyote vikamalizikia huko huko, hakurudi nyumbani kwake. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in, labda huyo ambaye atatoka kwenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akanyanyua silaha ili aitukuze na aibakishe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatoka mzima mzima yeye mwenyewe na kila alichokuwa nacho katika kipato na mali zake, kisha vyote vikaishia huko. Huyo tu ndiyo anaweza akashindana au akamshinda na yule mtu tu aliyesema japo bismillahir rahmanir rahim katika siku 10 hizi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyajua hayo na kisha tukayatumia vyema ili yatusaidie kama alivyokusudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatuongezee kheri katika maisha yetu haya ya duniani, lakini pia yatuongezee uzito katika nyizani zetu za mambo ya kheri pale tutakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.